Nawashukuru vile vile mashabiki wetu wa Simba kwa kuendelea kutuunga mkono, na hivi sasa kama taasisi tupo kwenye kipindi cha maboresho ya timu yetu, kwa maana ya kwamba kuachana na kuwaaga wale wote ambao hatuna nia ya kuendelea nao kwa msimu ujao. Mpaka sasa tumeshaachana na wachezaji wasiopungua 6. Tuliachana na Okra, tumeachana na Okwa, tumeachana na Akpan, tumeachana na Jonas Mkude, tumeachana na Erasto Nyoni, tumeachana na Beno David Kakolanya. Hii ni ishara ya kwamba tunaendelea kufanya maboresho ya timu yetu, kuwaondoa wale ambao kiufundi hatutakuwa nao msimu ujao, na hii ishara ni kwamba tunajiandaa kwa ajili ya kuleta wengine ambao tunaamini watakuwa bora zaidi kiufundi kwa ajili ya msimu ujao. Zoezi la kuwaaga na kuachana na wachezaji ndani ya Simba bado halijatamatika. Wapo wengine ambao tunaendelea kuzungumza nao ili tuweze kuachana nao. Wapo wachezaji ambao tunaachana nao lakini tuna mpango wa kuachana nao lakini wana mkataba na Simba. Kwa hiyo hawa huwezi kukimbilia tu kutoa thank you, ni mpaka uzungumze naye, mkubaliane mnaachana kwa namna gani, na baada hapo mwende mkatoe taarifa rasmi. Lakini wapo wachezaji ambao sisi kama Simba tunakusudia pengine kuwatoa kwa mkopo kwa sababu bado ana mkataba na sisi. Kwa lazima uzungumze na mchezaji, uzungumze na timu ambayo inamhitaji, mkubaliane ili muweze kumwachia. Kwa hiyo cha kusema tu kwa ufupi ni kwamba bado wachezaji wa kuwaaga na kuachana nao ndani ya klabu yetu, zoezi linaendelea, lakini tunategemea ndani ya wiki hii ambayo imeanza Jumatatu tuwe tumemaliza rasmi zoezi la kuagana na wachezaji, zoezi la kuwaacha wachezaji, ili sasa tupate muda mwingine wa kutosha wa kuwakaribisha wengine. Wachezaji ambao wote tunakusudia kuachana nao, wale ambao tumewatangaza manake tayari tumeshamaliza nao, na wengine ambao tunakusudia kuachana nao tutawaweka wazi wiki hii. Tunasubiri mazungumzo baina yetu na wao yakamilike ili twende tukawatangaze. Kwa sasa tumeshapata wataalamu wote hao watatu, kwa maana ya kocha wa viungo tumeshampata, na safari hii tumepata kocha wa viungo super sana, very fantastic guy ambaye tunaamini atakwenda kutengeneza utimamu wa wachezaji wetu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ubingwa huo unaanzia kwenye utimamu wa wachezaji. Kama una wachezaji legelege wako fit enough, maana yake ni kwamba hawatakuwa na uwezo wa kumudu dakika 90, lakini vile vile watakuwa na asilimia kubwa sana ya kupata majeraha. Kwa hiyo tumeleta mtaalamu wa viungo ambaye ni FIFA qualified, ana viwango vya hali ya juu sana, ana exposure na experience kubwa, ambaye tunaamini tutakuwa na wachezaji chuma kweli kweli. Lakini vile vile kocha wa magolikipa, tumempata kocha wa magolikipa mwenye kiwango cha hali ya juu sana, yani Aishi Manula, Feruzi Teru pamoja na bwana mdogo Ali Salim na Nyanda mpya atakayekuja, watakwenda kunolewa, kufundishwa vizuri na huyu mwalimu, na hatimaye tutakuwa na makipa bora kweli kweli. Kwa hiyo wote hao wameshapatikana. Ndani ya wiki hii tutatangaza benchi kamili la ufundi la Simba Sports Club, kwa maana kocha wa viungo, kocha wa magolikipa na mchua misuli. Tumeona hayo masononeko, malalamiko kwamba mjamtendea haki Jonas Mkude, mmemwacha kihuni, mmemwacha kama mlivyoacha wengine. Maneno yamekuwa ni mengi, na kawaida ya binadamu huwa wanapenda kuwaonea watu huruma pale wanapopatwa na jambo. Jonas Gerard Mkude, kwanza hakuna mtu yoyote Tanzania hii anaweza akatufundishe Simba namna ya kumwaga Jonas Mkude. Hata watu wote wangenyamaza kimya, bado Simba tungefanya jambo kuhusiana na Jonas Mkude. Jonas Mkude ni bendera ya Simba Sports Club. Kama ambavyo ukiona bendera kwa mfano ya Tanzania, yani bendera inakuambia hii ni Tanzania, ndivyo ilivyo kwa Jonas Mkude. Ukimwona Jonas Mkude maana yake ni kwamba umeiona Simba Sports Club. Sisi ndo tunajua machungu, tunaifahamu heshima ya Jonas Mkude. Jonas Mkude ametumikia Simba kwa miaka mitatu ya kiwango cha hali ya juu sana. Ni kijana wetu, tumemtoa chini kabisa under 20, tukamlea, tukamkuza na amekuwa pale ambapo alipo kwa sababu ya Simba Sports Club. Tumemvumilia mengi na yeye ametuvumilia mengi kweli kweli. Kuna nyakati fulani Simba ilikuwa na hali tete sana ya kiuchumi. Wakati huo Azam wako vizuri, wakamfuata Jonas Mkude, Mkude akagoma akabaki Simba. Wakati huo Uto na Yusuf Manji wako vizuri sana kiuchumi, Mkude aligoma kwenda Uto, akabakia Simba yenye njaa. Huyu ni mchezaji ambaye sisi kama Simba tunamtambua, tunamthamini na daima ataishi kwenye mioyo yetu. Na Jonas Mkude ndiyo mchezaji ambaye amewahi kupendwa kweli kweli na Watanzania, kupendwa na Wanasimba. Ni kipenzi chetu. Ameagana na sisi, tumeachana naye kwa sababu muda umeamua tuachane na Jonas Mkude. Tungetamani sisi kama Simba kuona Jonas Mkude anabaki ndani ya Simba mpaka mwisho wa maisha yake ya mpira wa miguu, lakini muda umetutenganisha. Na nini tunafanya kwa Jonas Mkude kumuaga? Ziko vitu kadhaa ambavyo tumeviandaa vya kumuaga Jonas Mkude. Tulichokitoa juzi ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa ni taarifa muhimu kuitoa kwa Jonas Mkude ili kumpa nafasi ya kutafuta timu nyingine aende akacheze, lakini kuwajulisha vilabu vingine ya kwamba Jonas Mkude ni mchezaji huru, mnaweza mkazungumza naye. Ingekuwa haina maana tukae na taarifa ya Jonas Mkude mpaka pengine Simba Day mwezi wa 8 huko ndo twende tukamuage, ingekuwa ni uhuni, kwa sababu haumpi muda mchezaji wa kujitafuta na haupi muda vilabu vya kuzungumza na mchezaji. Kwa kulingana na mazingira ikatulazimu kutoa taarifa kuhusiana na Jonas Mkude kwamba huyu mchezaji si mali tena ya Simba Sports Club, ili wanaomhitaji na yeye mwenyewe atafute maisha mengine. Baada ya kutoa taarifa ile, inachokuja sasa ni mipango namna gani ya kumuaga legendari wa Simba Sports Club. Na Simba sisi ndio timu ya kwanza wenye kuanzisha utaratibu wa kuaga wachezaji. Mwaka hii thank you unayoiona imetrend hivi sasa ni Simba Sports Club ndio ambao tumeanzisha. Wengine ilikuwa unaona tu asubuhi kwenye Mwanaspoti kwenye dimba kwamba sijui timu gani ya waacha watano, tena ya watema watano. Sijui nani ya wabwaga sita. Simba tumekuja kuondoa huo utamaduni, tunakuja kuaga mchezaji mmoja mmoja. Sisi ndio initiator wa haya mambo. Mwaka jana tumefanya hivyo kwa ufanisi wa hali ya juu sana, wakina Bwalya, wakina Wawa, tukawaaga vizuri na mathank you, tukawakabidhi na jezi pale uwanjani baada ya mechi za mwisho. Tukamzungusha uwanja mzima Pascal Segwa, mashabiki wa Simba wakamlaki, wakampatia fedha. Yote hiyo ni appreciation kwa nyota wetu. Meddie Kagere pamoja na Rally Bwalya tuliwalipia nauli kumtoa Kagere kutoka Singida tukamleta Dar es Salaam, akaja akahudhuria Simba Day. Vivyo hivyo kwa Tadeo Lwanga tukamtoa Uganda tukamleta Tanzania, akaja akawaaga mashabiki wa Simba. Kama tumefanya kwa hao watu ambao wamekaa miaka mitatu, miaka minne, tunashindwa kufanyaje kwa Jonas Gerard Mkude? Kwa hiyo watu walikuwa mbele ya muda. Ilikuwa mbele ya sisi kama Simba tumepanga kumfanyia makubwa sana Jonas Mkude kwenye kumwaga kwake. Kwanza nafasi yake Simba ipo Jonas Mkude. Akimaliza mipango yake ya kimaisha ya kucheza boli, arudi Simba Sports Club, abishe hodi, nafasi yake kwenye management ama kwenye technical, nafasi yake ipo wazi. Kama ambavyo tuko na Musa Hassan Mgosi, tupo na Nicholas Nyagawa, Nico Nyagawa, tuko na Suleiman Matola. Nafasi ya Jonas Mkude ipo hapa ndani ya Simba Sports Club, anakaribishwa muda wote. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwa Jonas Mkude, jezi namba 20 ambayo amevaa kwa muda wa miaka 13 akiwa Simba Sports Club, rasmi tunaistaafisha, haitotumika.
Naam, nasema
Jezi namba 20 ya Jonas Mkude rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi hii tutaiweka pending mpaka pale Simba tutakapopata kijana mwingine hodari kutoka timu za vijana akapanda senior team Akiwa na ubora wa hali ya juu, tutamkabidhi jezi namba 20, kwamba hii jezi aliwahi kuvaa mtu kutoka under 20 akafanya makubwa Simba Sports Club kwa miaka 13. Tunakukabidhi wewe kijiti hiki ukafanye kama alivyofanya Jonas Mkude. Kwa hiyo msimu ujao jezi namba 20 ndani ya Simba Sports Club haitakuwa kiwanjani, imestaafu mpaka pale makocha wa timu za vijana watakapotuambia kwamba jamani, huyu hapa mtoto ni Jonas Mkude, awe nafasi yoyote ile, awe kipa, awe mshambuliaji, awe kiungo, awe winga, as long as ametoka kwenye timu zetu za vijana tunamkabidhi jezi namba 20. Hiyo ni kitu ya pili na kwenda kufanya kwa Jonas, ni katika kutengeneza heshima yake ili vizazi na vizazi vikae vikitambua ya kwamba Simba alipita mtu anaitwa Jonas Mkude.